Hapo nyuma niliwahi kukwambia kwamba chumvi ni kiungo cha muhimu lakini pia cha ajabu sana, kwa sababu licha ya kuwa tunatumia chumvi kwa vyakula, pia inaweza kuboresha maisha ya mwanadamu kwa njia nyingi. Hii yote ni kwa sababu chumvi inatokana na maji ya baharini, ambayo pia ni mojawapo ya vitu vya asili katika ulimwengu huu. Sasa kuna watu wanatumia chumvi kusafisha nyota zao, huku wengine wakitumia chumvi kuboresha mahusiano yao katika mapenzi. Lakini leo nitakufunza kuvutia watu walio karibu nawe kwa kutumia chumvi au maji ya bahari. Kwa hiyo endapo utakuwa na maswali, maoni au mapendekezo, usiogope kuniandikia katika comment section. Kwanza kabisa unahitaji vitu vifuatavyo: chupa ya maji, karatasi leupe ambalo halijaandikwa chochote, kalamu ya kuandikia, halafu una chumvi au maji ya bahari, na maanisha chochote utakachofanikiwa kupata. Endapo utaamua kutumia chumvi, basi hakikisha ni chumvi ya changarawe. Lakini endapo utaamua kutumia maji ya bahari, basi hakikisha umeteka maji hayo alfajiri na mapema wakati maji yanaingia. Nasema hivyo kwa sababu maji ya bahari huingia na kutoka. Kwa hivyo natumai yoyote anayejua bahari ananielewa. Sasa ingiza maji hayo kwenye chupa, japokuwa hufai kuijaza. Lakini endapo ulikosa maji ya bahari na badala yake ukatumia chumvi, basi ingiza chumvi hiyo ndani ya chupa ikiwa ya kwanza, huku ikifuatiwa na maji. Kinachofuata ni kuchukua karatasi nyeupe niliyokuagiza hapo awali. Andika jina lako la kwanza na ufuatishe alama hizi. Kwa mfano, umetafuta kazi sehemu nyingi lakini mambo yameshindikana, au pengine unahisi mpenzi wako hakupendi kama ilivyokuwa zamani. Sasa chini ya jina lako andika neno upendo, au pia unaweza kuandika mvuto endapo itakuwa ni mambo ya biashara na siyo mapenzi. Kwa kifupi ni kwamba chini ya jina lako unafaa kuandika chochote unachotaka kifanyike, japokuwa linafaa kuwa neno moja. Ukimaliza kuandika utalikunja karatasi hili mara 7, na pia hakikisha unapolikunja karatasi hili basi liwe linakuja upande wako. Kwa mfano mimi ningefanya hivi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kinachofuata ni kutumbukiza karatasi hili ndani ya chupa ulioitia maji ya bahari au maji ya chumvi. Kwa kutumia mdomo wako puliza pumzi ya uhai ndani ya chupa ile mara 7, na ukimaliza ifunike vizuri na kuikaza. Sasa inua chupa hiyo juu kabisa kwa kutumia mkono wako wa kulia, halafu funga macho yako na kurudia maneno yafuatayo. Na kushukuru Mungu kwa kuumba dunia na vitu vyote vya asili. Kupitia maji haya na uamini ulimwengu wako pamoja na ulimwengu wa kiroho, ambapo vyote uliviumba mwenyewe. Naamrisha mvuto wa nguvu za majini kunitawala. Naamrisha upendo wa ajabu kuniingia sasa hivi na kuning'arisha vilivyo. Rudia zoezi hili kila siku kabla ya kulala kwa muda wa siku 7 mfululizo, na utashuhudia miujiza mikubwa katika maisha yako yajayo. Mimi naitwa Nixon Baraza. Ombi langu kubwa ni Mungu akutangulie katika kila hatua unayochukua kuanzia sasa hivi.